Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Pata Ufahamu, ikiwa ni siku nyingine ya Alhamisi ambayo ni nzuri na ni njema. Cha msingi kuwa sambamba tu pamoja nasi ili basi uweze kujifunza mambo mbalimbali. Wadhamini wa Pata Ufahamu kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, kanisa ambalo lipo Shunu katika manispaa ya Kahama, na leo siku ya Alhamis kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Hakuna kiingilio, ni kwa ajili ya watu wote. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki. Leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema mambo ya kufanya ili wazo la Mungu ndani yako litimie. Mambo ya kufanya ili wazo la Mungu ndani yako litimie. Lakini studio leo nina wageni wawili. Nina mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, lakini pia nina rais wa wafanya biashara Afrika. Watajitambulisha. Karibu mtu wa Mungu.
Amina. Kwanza labda asalimie wasikilizaji na pia ajitambulishe.
Habari ya asubuhi, shalom, Bwana asifiwe kwa wasikilizaji wa Divine Radio. Nimefurahi sana kuweza kuwepo hapa studio. Naipenda sana Kahama. Ninadhani Mungu ameweka jambo kati yangu na mimi na wana Kahama. So naitwa James Mwang'amba, mimi ni rais wa mtandao wa wafanyabiashara barani Afrika. Ninaishi Dar es Salaam na niko hapa Kahama asubuhi ya leo. Nilikuwa na benki ya NMB, wana mpango maalum unaitwa NMB Business Clubs, ambayo kazi yake ni kuwaleta wafanyabiashara kwa pamoja, wale wanaofanya biashara na hiyo benki na wadau mbalimbali kama TRA, watu wa ardhi, watu wa zimamoto, viongozi wa serikali. Kwa hivyo mimi nimepata nafasi au neema ya kuwa mwezeshaji au mkufunzi wa hao wafanyabiashara, na nimekuwa nikizunguka na hii benki karibu nchi nzima. Kwa hiyo tulianzia upande wa magharibi huku, tulianza na Kahama na Katavi, tukaenda Kigoma, tukaenda Tabora, sasa wamenileta hapa na tunaendelea mbele huko Bariadi. Kwa hiyo nashukuru sana, imenipa nafasi ya kurudi tena hapa studio. Nilikuwepo hapa nadhani kama wiki mbili tu au tatu zimepita kwenye kongamano moja ambalo lilikuwa ni zuri sana, lilifanyika pale kanisani kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwemezi. Kwa nafurahi sana kuweza kuwepo tena studio hapa.
Wapendwa marafiki wa Divine Radio, wanafunzi wa Yesu popote pale mlipo, Mungu ametupatia nafasi nyingine au fursa kwa ajili ya kuwapa ufahamu mambo yaliyoko katika mji wa Kahama, kuhabarisha na yale ambayo tunatakiwa kama wadau wa kuendeleza jamii, kufundisha jamii ili iweze kupata taarifa. Nina rafiki yangu James Mwang'amba ambaye ni rais wa wafanyabiashara Afrika. Analo jambo ambalo anataka aseme na msikilizaji na wafanyabiashara pia popote pale walipo, na hasa mimi kama mdau, mkulima, mfanyabiashara, mtumishi, ningependa labda useme yale ambayo ungependa kuyafanikisha ili wadau au wafanyabiashara ambao wanakusikiliza waweze kuelewa ujio wako hapa Kahama nini, na unapokwenda Bariadi nini, na ulipotoka huko kuna nini ambacho kiko kwenye moyo wako ambacho unaweza ukawashirikisha.
Asante sana kwa swali zuri sana, mtu wa Mungu rafiki Mchungaji Mwemezi. Kikubwa sana ambacho ninaona sisi wa Tanzania ni kila sehemu nayokwenda, kinachokosekana ni vitu kama viwili ningeweza kusema au vitatu. Cha kwanza ni uthubutu. Viwango vyetu vya kujaribu mambo hasa makubwa viko chini. Wanaothubutu kwenye jamii yetu ni wachache sana. Kwa mfano, kwenye kila kongamano ambalo linakuwa na watu 150, 200 kwenye haya makongamano ya NMB Business Club, huwa nauliza ni wangapi hapa mmethubutu kufanya biashara hadi nje ya nchi? Mara nyingi unakuta ni watu wachache sana. Lakini kwa mfano kwa mikoa kama hii ambayo imepakana na nchi mbalimbali, tulipaswa tuwe tunafanya biashara sana na nchi ambazo zinatuzunguka, kwa sababu nchi hizi unakuta zinatutegemea sisi tayari, ni masoko ambayo yapo.
lakini hatuyatumii vizuri. Kingine ni kwamba pia Watanzania wengi kwa uzoefu wangu mimi wanakata tamaa haraka sana. Yaani mtu akijaribu biashara akiona ameshindwa, amepata hasara, basi anakata tamaa, moyo unavunjika. Tunashindwa kufahamu kwamba wanaokuwa mabilionea leo wameshaanguka mara nyingi, wamepoteza, wamepata hasara, lakini hawakukoma kuendelea kujaribu. Na cha tatu ambacho nakiona kiko wazi kwetu sisi mara nyingi ni tumekuwa wazito kwenye kukumbatia elimu na maarifa ya kiuchumi kwa ujumla. Kiangalia Watanzania ambao wanajitahidi kujielimisha wao wenyewe, labda kupitia kama hivi kutafuta maarifa kupitia kusoma labda mitandao au website mbalimbali ama vitabu ama taarifa za kwenye magazeti ama vipindi vya TV ambavyo au vipindi vya redio kama vya hapa ambavyo vinaelimisha. Wengi tunapenda Watanzania tunapenda zaidi burudani. Kwa hiyo tukiingia kwenye mitandao kwa mfano tuko Instagram, tuko wapi, ni burudani tu, lakini kujielimisha ni tabu kidogo. Kwa hiyo mimi kama rais wa wafanyabiashara Afrika, moja ya majukumu yangu ni kusaidia raia wa nchi mbalimbali waweze kufanya biashara na nchi zingine za Afrika, kwa sababu ufanyaji wetu wa biashara baina ya nchi kwa nchi barani Afrika uko chini sana. Kwa mfano ukilinganisha bara la Ulaya, wana ile umoja wa Ulaya unaitwa European Union. Wao wanahamasishana wao kwa wao. Kwa mfano Ufaransa na Uingereza na wapi na Ubelgiji na Italia na Ujerumani, ni biashara kwanza ni wao kwa wao mule ndani kwa kiasi kikubwa kabla ya Ulaya kwenda nje. Lakini sisi Afrika hapa, kwa mfano wao unaweza kukuta 50% ya biashara yote inayofanyika ni wao kwa wao. Ukija barani Afrika unakuta kwamba hatufanyi sana biashara kati ya sisi na sisi, ila tunafanya biashara kati ya sisi wa Afrika. Kwa mfano Mtanzania na China, Mtanzania na India.
Ndio.
Watanzania wengi wanakwenda China, wanachukua vitu wanaleta hapa.
Badala ya kuchukua teknolojia, wakanunua mashine, wakawa na viwanda, wakazalisha,
Naam, wakazalisha hapa hapa.
kama ilivyo Uganda, kama ilivyo Kenya.
Ehe, kama Kenya,
Sisi tunakuwa wachuuzi wa bidhaa.
wachuuzi wa bidhaa za China, za India, za Ulaya, tukishazileta ndio tunawauzia watu wetu.
Na labda niseme rais wa wafanyabiashara, wakati unapokuwa kwenye makongamano, nafikiri ungeweza kufundisha wafanyabiashara wawe wazalishaji. Kwa mfano sisi hapa tunalima mchele, tunatakiwa tujue jinsi gani ya kuweza kuandaa, kupaki na kupata masoko ya nje kulingana na zile standard za bidhaa ambazo tunazalisha.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa. Ndio.
Pili, kwa mfano mzawa, mimi nimeona kuna wazawa ambao wana viwanda hapa, lakini bidhaa zao au products zao hazipati masoko hapa Kahama kwa sababu ya kudharau cha kwako.
Sawa.
Tunadharau vya kwetu, na tukiona Mwang'amba amefungua kiwanda hapa tunajua hii ni low quality.
Ya kwetu wenyewe. Quality.
Sasa hizi low quality labda kulingana na mawazo yao, unajua ni ukoloni. Jana nilikuwa naongea na mwalimu mmoja, ni kijana wangu ambaye ametoka kanisani kwangu, nimemwandaa mimi, amepata kazi Dar es Salaam, yuko shule ya akina, kulikuwa na Makani, sijui nani, kuna yule wa Kigamboni, ni wale alikuwa balozi, nafikiri ni marehemu, binti yake sana, shule kubwa sana.
Sawa. Shule ya aha. Barozi wa Tanzania nchi fulani. Sawa.
Sasa akawa ananiambia kwamba wao wananunua uniform India, vitu vyote wananunua India, lakini viko low quality, kwa sababu wao wanapo export wanadhani kwamba ni bidhaa bora, kumbe viko chini ya viwango, viko chini ya viwango.
Eh? Ndio.
Umeona? Sasa nilikuwa nafikiria kwamba sisi wa Tanzania tungeweza kubadilisha mentality juu ya, yani tunakuwa colonized kwenye mawazo kwamba kitu cha nje kina ubora zaidi kuliko cha Mtanzania.
Kuliko sisi wenyewe.
Na Na kama tungeweza kubadilisha huo mtazamo, tungeweza kufanya biashara vizuri na yani kati ya Tanzania na Tanzania. Niliona hata Kenya hawataki kununua mahindi Tanzania, wanataka wanunue mahindi Brazil.
Sawa.
Unaona tatizo ni ukoloni, akili za watu.
Akili. Sawa sawa.
Sasa watu hawafikiri vizuri kwamba hivi Mtanzania anapolima mahindi alafu ukasema mahindi ya Tanzania yana wadudu au yana sumu, mbona hawajafa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna tatizo. Kwa hiyo unapofundisha kwenye mafundisho yako lazima uwaingizie kitu kipya. Maanake watu hapa sasa wamekwama. Hapa wafanyabiashara, nilikuwa naongea na mfanyabiashara mmoja hapa, anauza spare parts.
Sawa sawa.
Akasema mimi nimejaribu kuleta engine kuuzia hapa, engine hizo hizo ambazo mtu angeenda Dar es Salaam kununua au China au Japani, mimi nimezileta hapa. Hawataki kuzinunua, wanataka wakanunue Dar es Salaam kwa Wapemba. Unaona kuna shida kidogo kwenye ufahamu wa watu. Kwa hivyo nafikiri wakati unapokuwa unafundisha ili kuwabadilisha hawa mentality zao wasiendelee kukaa katika hali hizo
Yes. Sawa.
za ukoloni. Unajua mtu ukishakuwa colonized, mtu akikamata ufahamu wako tayari amekumaliza.
Amekumaliza.
Na ndio maana unakuta uchumi wetu hauwezi kuendelea.
Amekumaliza.
Hauwezi kuendelea, hauwezi kukua kwa sababu sisi kwa sisi hatusaidiani, hatuthaminiani na wala hatupeani kipaumbele kwenye yale ambayo tunayafanya. Mimi nikilima mchele hapa, nikitaka kumuuzia mtu lazima akushushe bei kwa sababu wewe umelima hapa, lakini akienda sehemu nyingine atanunua kwa bei kubwa.
Kwa bei ya juu.
Unaona kuna shida kidogo ya kutopendana, au labda ni wivu, au labda ni nini, mimi sijaelewa. Kwa hivyo nafikiri labda wewe kama rais wa wafanyabiashara ungeweza kutusaidia tuondokane na dhana kwamba anachokitengeneza Mwang'amba au mzao wa hapa kiko chini, below standard.
Yeah.
Lakini mimi sidhani kwamba
Kina
hata ukiangalia wanaagiza mchele kutoka nje, lakini michele iko hapa, mchele mwingi tu, mchele huko mwingi Kahama hapa mwingi, lakini mtu anaenda kuagiza mchele India ule unaofanana tambi.
hapa hapa
Unaona ukiula hauna ladha, lakini mtu anaona ni bora akanunue nje.
nje.
Kwa hivyo kwa nini nje? Kwa nini tusinunue hapa? Mimi nilikuwa naangalia hata India yenyewe historically wamenunua teknolojia ya Waingereza, sawa? Sasa hivi wana viwanda vikubwa.
Sasa.
Wachina na wao wamenunua teknolojia kwa wazungu. Leo Wachina wamekuwa na wazalishaji wakubwa na wamepata masoko Afrika kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa colonized. Kwa hivyo na sisi pia, kwa nini tusiwe na viwanda? Kwa nini tusisimamie malighafi tukatengeneza tukazalisha tukapeleka nje? Kwa hivyo nafikiri hayo ndio mawazo ambayo mimi nilikuwa nayo ili nikushirikishe uweze kutusaidia, kwa sababu wewe umeshapata nafasi au podium kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ili waweze kuwa wazalishaji baada ya kuwa wachuuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona sisi wengi ni wachuuzi lakini sio wazalishaji. Kwa hivyo uzalishaji unaleta ongezeko la uchumi kwenye maeneo kama unavyoona Kahama, unavyoona hata Tanzania au maziwa makuu hapa. Kwa maana sisi hapa wanaonunua sana mchele ni Wanyarwanda, South Sudani au Uganda.
Sawa.
Sisi hapa hatuna soko la kupeleka mchele, hatuwezi masoko.
Okay.
Kwa hivyo wewe ungelenga kwamba hao wafanyabiashara walioko hapa wapate soko moja kwa moja kama ni South Sudan baada ya kupitia middleman.
Sawa. Sawa. Ndio. Au Uganda moja kwa moja.
Karanga au Uganda. Kwa hivyo sisi tunazalisha karanga nyingi. Kwa wanunuzi wanaingia mpaka vijijini wananunua karanga. Sisi tunabaki hapa tunakuwa tunauza in retail, wao wanafanikiwa, wanachukua wanaenda kwa kiwango kikubwa.
Wanachukua wanauza kwa kiwango kikubwa.
Ukienda hata pale tu nikupeleka, utakuta karanga nyingi zinakusanywa, zinasafirishwa na wao, sio sisi.
Wao watu wa nchi zingine.
Wa nchi zingine, na wanapata masoko hapa, wananunua, wanapeleka. Sisi tunakosa masoko. Mchele wetu kwa mfano hapa tukisha nani, ukitaka kuuza utauza kwa bei ya chini, lakini mgeni atakuja ataununua hapa, atausafirisha. Kwa hiyo tungependa tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata ongezeko la thamani kwenye bidhaa tunazozalisha na pia kupata masoko nje, na wafanyabiashara wengi kama tungewaweka pamoja wauzaji wa mchele Namna ya kutengeneza, kupaki na nini na kupata masoko South Sudani, Uganda yenyewe, baada ya hawa wao kuingia hapa.
Sawa. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Hilo ndio jambo ambalo labda unaweza ukaona jinsi gani.
Tukaliweka namna. Kwanza niseme kwamba kwenye uchumi nchi yoyote haiwezi kaendelea kwa kuwa na wachuuzi peke yake. Ni ngumu sana.
Lazima uzalishaji.
Lazima uingie kwenye uzalishaji. Siku za nyuma niliwahi kumsoma tajiri mmoja hapa barani Afrika ambaye nafikiri ndio mwenye mafanikio ya kiuchumi kuliko wafanyabiashara wote. Anaitwa Aliko Dangote. Ni Mnigeria huyu. Na alikuwa anaelezea zile zinazoitwa amri 10 za mafanikio ya kifedha. Na moja ya zile amri alikuwa anasema mle kwenye maandiko yake kwamba lazima uingie kwenye uzalishaji wa viwanda. Alikuwa anasema kwamba huwezi, na akawa anaelezea kwamba hata yeye alianza kama mchuuzi. Lakini baadaye akaamua vile vile vitu alivyokuwa anafanya uchuuzi akaingia kwenye kuanza kuvizalisha. Ndio siri ya mafanikio yake. Kwa hiyo nadhani mnaotusikiliza ni vema kulifahamu hilo. Lakini vile vile tupendane sisi kama Watanzania, na upendo unakuja kwa kuhamasishana na kuelimishana. Kama hivi labda leo umesikia, hebu anza basi kununua vitu vya Mtanzania. Ama ni kiatu cha JM Merchants, na hongera sana kwa initiative nzima ya viatu vizuri.
Amina.
Mimi mwenyewe ni mvaaji wa viatu vya JM Merchants kutoka Kahama, kutoka sio Dar es Salaam, na nilinunua hapa hapa Kahama, na nilisema kwamba nitakuwa ni balozi wa viatu vya JM Merchants kwa sababu mimi napenda vitu vya Watanzania, na popote nitakapokwenda nitavipromote, whether niko Rwanda, niko wapi, as long as vitahitajika, natumaini pengine watu watavutika kule.
Kutoka Kahama. Sio Dar es Salaam, sio Arusha. Amina, amina. Ni kweli, ni kweli. Amina.
Sasa ambacho nataka tufanye, mimi niko sana hapa Afrika Mashariki, ndio natakiwa nianze majukumu yangu na yatekeleza zaidi hapa Afrika Mashariki. Sawa, tuna marais wa nchi mbalimbali ambao wako chini yangu, Afrika Kusini, Nigeria, lakini nataka niipe kipaumbele sana Afrika Mashariki.
Ndio.
Na naposikia kwamba tayari Uganda ni wanunuaji wazuri sana wa mchele, nilikuwa nafuatilia na karanga, nilikuwa nafuatilia, nafikiri mwaka jana tu walinunua karibu tani 130,000 na kitu, ndio wanaongoza kwenye kununua mchele wa Tanzania.
Mchele na karanga Uganda.
Nchi nyingi zinanunua, lakini Uganda ni number 1.
Ndio.
Na Uganda niko nao vizuri sana. Nina connection, Mungu amenijalia nyingi kule.
Ndio.
Kwa hiyo nilitaka tufanye utaratibu wakulima wa mchele wa mpunga ambao hata wananisikiliza hapa. Tupange siku fulani ambayo itakuwa ni siku sahihi. Tukutane, tupanuane mawazo, tuone nani anafanya nini, tutengeneze kitu gani ili kwa pamoja tuweze kufanya biashara na Uganda, tufanye biashara na South Sudan, na baadaye itakuwa ni Kongo na Burundi, na tuone tutafanya nini.
Sawa kabisa.
Sasa siku ya kukutana sijajua iwe lini, lakini labda tunavyozidi kuendelea tupange taratibu. Ningeweza kupendekeza kesho jioni, lakini naona kama ni muda mfupi sana. Au unaonaje mtumishi?
Ni kweli. Nafikiri labda uende kwenye majukumu yako kama Bariadi.
Sawa.
Wakati utakapokuwa umetoka Bariadi, nafikiri tunaweza tukapata fursa ya Jumamosi moja hivi majira ya jioni, tukapata ukumbi labda wafanyabiashara wakaitwa, na kama tunaweza kutengeneza hata kajingo ambako kanawaalika wakulima wa mpunga na wafanyabiashara wa mpunga, tukutane wapi ili tuweze kubadilishana mawazo, jinsi gani tunaweza tukawa pamoja.
Naam. Sawa. Aha. Waalika wafanya wa mpunga. Sawa sawa. Sawa sawa. Mawazo
Huyu ana tani 10, huyu ana tani 20, huyu ana tani 100, huyu ana tani 1000.
ngapi?
Basi tuone jinsi gani tunaweza tukatoka
Mnyororo wote wa thamani, kuanzia labda kuwa na vinu vya kukoboa, malori na masoko.
wa thamani. Vinu na kuchenjua na masoko yanalenga pale vinu hasa vinu, masoko, maroli ya kusafirisha, package ya bidhaa yenyewe.
Mazungumzo yao yanalenga haya mambo kadhaa. Sawa. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi nafikiri inaweza ikaboresha zaidi uchumi wetu, kwa sababu mchele wetu unaenda bure tu, unaenda bure bure.
Ndio. Unaenda bure, unaenda bure. Wanakuja wengine wa nje ya nchi hii ndio wananufaika Wakati labda mwanakahama mwenyewe anatakiwa anufaike zaidi.
Wananunua. Na labda niseme umegusia habari ya viatu.
Sawa.
Mimi nilipokuwa natafuta kitu cha kufanya, nilipata wazo na niliangalia watu ambavyo tunapata hasara.
Okay.
Mimi nimekuwa mnunuzi wa viatu hapa Kahama, viatu vinavyotoka China.
Okay. Sawa.
Viatu vya stafu ni 150,000, kiatu cha kwa staff ya kampuni fulani, na umeweka majina ya Italy, Gucci, sijui nani nani, vinapata thamani kulingana na ile trademark yao, manake wao brand yao.
Kwa staff ya kampuni fulani. Sawa, brand ile.
Sasa sisi hapa tukitengeneza viatu kama vya Gucci, sawa, tunauza kwa bei chini, labda 50,000, na hata kama vina ubora kama wa Gucci, sawa, bado Mtanzania hatataka kununua kiatu cha hapa ambacho ni the same quality, hawatakubali.
Sawa. Sawa.
Anaona kama viko chini ya viwango, lakini material ni ile ile, unaona ubora ni ule ule.
Naam.
Kwa hiyo mimi ninakushukuru sana kwa sababu umekuwa mdau na umependa bidhaa yetu.
Naam.
Naamini kwamba kutakuwepo na wavaaji wa sendo, wavaaji wa viatu vya stafu ambavyo tunatengeneza, na pia viatu vya shule.
Sawa sawa.
Na unapokwenda kule kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara kwenye mashule mbalimbali, unaweza ukatangaza, tunaweza kukamata soko la viatu vya mashule.
Ya shughuli mbalimbali. Yes.
Maanake tunatengeneza ubora.
Yeah.
Maanake kuna mtu hapa amechukua viatu amefurahi jana kwenye lile kongamano, japo hakuwa na pesa nyingi, lakini alipenda kuona ule umadhubuti wa kiatu chenyewe, kwa sababu wazazi wengi wanapoteza fedha nyingi kwenye viatu vya shule.
Aha. Okay. Kwa kiatu.
Mimi kuna mtoto nilikuwa namsponsor.
Sawa.
Sasa nikawa nimempa pesa akaenda kununua kiatu cha shilingi 15,000.
Aha.
Baada ya wiki moja akakileta kiatu kile kimechanika.
Hamna kitu
Ni plastic. Zile ni plastic. Basi kwa kweli nikawiwa sana, kwa nini nisianzishe wazo la kutengeneza viatu.
la kutengeneza.
Kwa hivyo tunatengeneza viatu imara vizuri, ingawa vijaingia kwenye soko, lakini naamini kwamba vitaingia kwenye soko baada ya watu kuelewa.
Havitaingia.
Unajua shida ni nguvu ya uelewa. Kama una uelewa juu ya kitu fulani, unaweza ukaneglect au ukadharau, unaona, au ukapuuza, lakini ukishaelewa basi inakuwa rahisi.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Nani unajua ni ngozi asili, wanasema pure leather ya hapa hapa.
Ni ngozi asilia ya Tanzania, sio za nje. Tanzania tunanunua za Arusha, Kilimanjaro, tunanunua Morogoro, na jana nimeagiza mzigo, tumepata ngozi nzuri sana high quality za kiwanda cha Morogoro.
Naona.
Kwa hivyo kama tunatumia bidhaa za hapa, viwanda vya hapa vinazalisha ngozi, kwa nini uende ukanunue South Africa?
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana mtu anaponunua kiatu cha JM Merchants, maana yake ni kwamba amegusa mnyororo wa watu wengi huko.
Wengi, mkulima, mfugaji,
Kwanza amegusa mkulima, mfugaji, mwenye ng'ombe, mwenye nini, amegusa viwanda vya ngozi, alafu amegusa kiwanda cha JM ambao kinaajiri watu wa Tanzania.
vya ngozi JM Watanzania ambao
Sasa huu ndio ufahamu ambao
alafu kwa gharama ndogo. Kwa mfano tunatengeneza zile sendo za ngozi kwa 15,000 mfano, zile wholesale, kwenye wholesale.
kwa gharama ndogo kabisa. Sawa sawa. Ndio.
Lakini mtu akinunua kiatu kila akakipeleka dukani anaweza akauza hata kwa 30,000 au 25,000. Kwa hiyo thamani yake inaongezeka kulingana na mazingira ambayo anauzia, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kama unapogusa JM, manake tayari una create labor,
Una create ajira, unagusa watu wengi.
ajira kwa ajili ya wengi wengi wengi, unaona. Ndio.
Kuna kijana mmoja Marekani, nilikwenda Marekani miaka ya nyuma, nikaenda kwenye semina moja, alikuwa anatengeneza viatu. Nitatupa hili wazo pia uone kama kuna namna ya kulifanyia kazi.
Sawa. Sawa.
Yeye aliamua kwamba kwa kila pea moja inayouzwa angetoa pea nyingine kwa watu maskini kule Marekani ambao walikuwa hawajiwezi kabisa. Sasa kwa sababu wao walianza na mitaji ya kibenki, unajua Marekani tena. Lakini pengine JM ina sio pengine inaanzishwa na mitaji binafsi.
Yeah.
Tunaweza tukasema kwa kila pea tatu labda Labda kuna kakiatu ka mwanafunzi sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wetu watakapokuwa wananunua viatu wajue kabisa pia labda wanamsaidia kijana fulani ambaye yuko shule fulani huko, na tunaweza kuwa na hiyo database ya mashule mbalimbali hasa za serikali ambayo watoto wengine ni maskini sana, hawawezi.
Shule. Yeah. Ni kweli kabisa, hawawezi kupata pesa.
Kwa hiyo ni kwamba utakuwa unanunua viatu unanyanyua uchumi wa nchi yetu, lakini pia unamsaidia mtoto mmoja masikini sehemu fulani.
Na maskini. Baada ya mzazi kununua kiatu cha shilingi 15,000, baada ya wiki kimechanika, alafu mtoto akaenda barefoot, ni bora sisi tuweze kumsupport au kumsponsor kwa namna moja ambayo kama utanunua viatu, maana yake kuna watoto kama 10 ambao watasaidika pale.
Hapana. Watasaidika kwenye hiyo. Nafikiri ili wazo na kuna namna ya kulifanya, kuna namna nyingi ya kulifanya, lakini pia ningeweza kusuggest mfumo huo, kwa sababu pia tunafanyika kama baraka pia.
Yeah. Yeah. Ya qualify. Ndio.
Tunabariki ambao watoto wa masikini.
Ndio. Yeah.
Mpaka leo hii mtumishi huwezi kuamini kuna watoto wanakwenda shule miguu bila viatu kwenye nchi hii ya Tanzania.
Ni kabisa. Nchi ya Tanzania.
Sasa hao tunaweza tukawatafuta, tukawalocate na tukawa tuna mauzo tunapopata viatu kadhaa pia na tunatoa kwa mashule hasa ya serikali.
Ni kweli. Tunatoa kwa mashule hasa ya serikali. Ni kweli.
Kwa hiyo hongereni sana.
Amina, amina, amina.
Kiatu chenu mimi nakipenda, nakivaa, watu wananiuliza, ngozi safi, na ningependa naye tusikiliza pia jaribu kufika, labda kama utawapa location ya kiwanda au duka kwa Kahama.
Umeona? Safi kabisa. Yeah. Yeah. Na kwa sababu tulianza kazi hii mwezi wa 7 ndio tulianza na tulifungua pale, wewe ulihusika kuzindua yale maonesho kwenye kongamano, na uliona mwitikio watu walivyopenda.
Sawa. Au ya wakati nimekuja pale.
Basi watatukuta pale barabara ya Nyihogo kama unaenda Phantom hapa jirani na, yani mkabala na GBP.
Sawa.
Kuna kiwanda kidogo ambacho tumekianzisha na tunazalisha viatu vya ngozi, viatu vya sendo za ngozi na kadhalika. Wakina mama wanaopenda urembo, wanaojua kutengeneza kucha alafu wakavaa zile nani za shanga, wanapendeza sana miguu yao.
Wanapata.
Kwa hiyo wamama, msivae viatu vya China. Mimi ninatamka kabisa, hata ukiangalia kwenye brochure kwamba usinunue viatu vya plastiki ambavyo viko kwenye viwango vya chini alafu ukapoteza uchumi wako.
Naam.
Unajua unaponunua kiatu cha gharama ndogo alafu kesho kikaharibika, alafu ukanunua kingine, ni kama unapoteza uchumi wako, fedha.
Sawa. Unapoteza fedha
Kwa lazima, ndio ukiangalia hata Wajerumani wanavyotengeneza vitu vyao, ndio maana uchumi wao wa Ulaya wako vizuri.
wako juu.
Hawatengenezi vitu vya bandia, hawatengenezi vitu vya bandia. Sisi tunatengeneza kitu cha uhakika. Vitu vya uhakika.
Sawa sawa.
Basi Mungu awabariki wale wanaotusikiliza. Na lengo la JM Merchant ni kusupport Divine Radio. Ule mradi uweze kuifanya radio. Sasa hivi tunasikika Bariadi, Itilima, Maswa, Kwimba, Misungwi, Kishapu, Shinyanga mjini, Igunga, Nzega, baada ya kuongeza usikivu wa redio na nguvu za basi kwa hiyo tunapoanzisha ameisupport Divine Radio.
Nguvu. Kwa hiyo mtu anaponunua kiatu maana yake I say, okay.
Yeah.
Kwa hiyo anasupport uchumi wa Tanzania, lakini pia anasupport injili inazidi kwenda maeneo.
Ameisupport Divine Radio. Wa Tanzania Injili.
Kwa hiyo ni baraka kubwa.
Yeah. Ni baraka kubwa. Na muda sio mchache, muda mchache ujao tunaweza tukaanza kutangaza bidhaa zetu baada ya process za mambo ya leseni, lakini tuone kwamba uzalishaji na mwitikio wa wateja ni ukoje.
Umekwenda vipi?
Na huwezi kwenda ukata leseni wakati hujui kwamba hatima yake nini.
Sawa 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 sawa.
Yeah. Na pia tutalipa kodi, unaona. Kwa hivyo tunapofanya vitu vya namna hii, manake baada ya kuelemea redio au kanisa linaendelea kuelemea kuisupport Divine Radio, basi tuzalishe kitu kingine.
Radio ndio.
Manake ili wazo nilipata kipindi fulani wakati tulipokuwa tuko kwenye kikao cha TCRA na wadau, tukawa tunazungumza, redio zimekuwa nyingi, matangazo hakuna.
Sawa.
Basi nikafikiria kwamba mimi sinauza mchele, mimi sinalima mchele.
Sawa.
Hivi nikilima mchele labda nikapata tani labda 2000, nikatangaza kwamba mimi na mchele tani 2000. Tangazo lile nitakalotangaza manake nitapata wateja wengi, nitaisupport Divine Radio. Umeona, wazo likaja.
Sawa sawa.
Hivi nikiwa na kitu kingine ambacho ninazalisha, Nikitangaza maana yake tayari nimesha support Divine Radio.
Kabisa kabisa.
Sasa watu wengine wanaposikia hivi kwamba Mwemezi ameanzisha labda biashara ya uzalishaji wa viatu, wanaona labda huyu mtu anataka kutajirika. Lengo langu mimi si wazi faida, si wazi utajiri.
Kutajirika.
Mimi ninachowaza ni namna gani naweza nikaisupport Divine Radio.
Divine Radio.
Sasa hivi tuna wazo kwamba labda mwakani tutaanza process za TV.
Sawa.
Divine TV hapa. Sasa unapata wapi mtaji?
Aha, ndio. Ni kwenye mambo kama hayo.
Kwenye mambo kama hayo unalima, unazalisha hiki, alafu unapata mtaji, alafu unaweza kuwekeza kwenye swala la evangelism. Kwa hivyo kwa hiyo watu wenye uelewa mchache waelewe kwamba tunapofanya vitu vya namna hii hatulengi faida.
Sawa sawa.
Na mtu yeyote anayetaka kufanikiwa aangalii faida, anaangalia ile huduma anayotoa, mguso kwa jamii.
Mguso kwa jamii.
Sisi hapa Divine Radio tumekomboa maisha ya watu wengi, tumewapa watu ufahamu wengi. Kwa hivyo kama tunaweza kuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi baada ya kudemand kwa watu, tutasaidia zaidi kazi.
Mtasaidia zaidi. Mtasaidia zaidi. Mimi naangalia diary yangu, kitabu chenye kalenda. Nilitaka nitoe ni shauri kwamba hicho kikao tutakachofanya na wakulima na wadau wa mpunga, maana umesema Jumamosi fulani. Kwa ningependekeza tufanye Jumamosi fulani ya mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Bila shaka tutatangaza vizuri, watasikia, lakini ningeshauri kwenye kama tunaweza tukafanya tarehe 10 kwa mfano.
Tarehe 10.
Tarehe 10 itakuwa ni Jumamosi, au kama sio hiyo basi ile inayofuata ambayo itakuwa ni tarehe 17. Kwa hiyo kati ya hizi mbili ningeshauri kwamba tuweze kukutana na wadau mbalimbali, na hata siku hiyo pia wale wanaotaka kuwa kwa mfano wasambazaji au mawakala wa viatu vya JM Merchants pia wanaweza wakafika.
Yeah.
Lakini vile vile wale wanaopenda kujua habari za huu umoja wetu au hii African Trade Network, pia inaweza kuwa ni fursa ya wao kujua tunafanya nini, msaada gani upo kwa ajili ya kumwezesha Mtanzania au Mwafrika aweze kuwa mfanyabiashara wa kimataifa.
Sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda na hayo matatu na ikafanyika ikawa ni kitu chenye
Ndio. Tarehe 17 mwezi wa 9.
hiyo nadhani nimekaa vizuri zaidi.
Yeah, imekaa vizuri. Kwa sababu tuwe na muda na sisi tuje tuwahabarishe, tutengeneze tangazo ambalo litakuwa linawa
Tupate muda hapa. Linawakumbusha.
na tunaweza tukachukua kipande cha sauti yako wakati una rekodi, uzungumzie hilo kwa kipande ili watakichukua, ili watu wao wanakumbuka kwamba kutakuwa hiyo 17.
Sawa? Ndio. Sawa. Mpaka tunapokwenda ya 17. Mjitokeze kwa wingi wana Kahama, kwa sababu kama nilivyosema tuko chini sana kibiashara.
Tuko chini kibiashara, tuko chini sana sana.
Na ni fikra tu. Mimi ninapozunguka nchi nzima, naenda hata nje ya nchi, naongea na watu, ni fikra. Marekani na Mwafrika tofauti ni fikra tu.
Fikra tu.
Yuko amekombolewa kifikra. Kwa hiyo basi ndio tofauti kubwa hiyo.
Wamekombolewa kifikra. Ya. Basi Mungu akubariki nafikiri ubarikiwe, ubarikiwe.
Ndio. Nashukuru sana mtu wa Mungu.
Ya.
Asante. Tutakutana mwana Kahama, tutakutana hewani kwenye baadhi ya vipindi ambavyo tutakuwa na virusha hapa, vinarekodiwa na ya mafundisho mbalimbali.
Ndio. Amina.
Amina sana.
Basi barikiwa.
Nashukuru sana.
Amina.
Asante.
Wasalimie Bariadi.
Amina sana.
Amina.
Shukrani. Asante mtangazaji.
Amebarikiwa pia.
Amen.
Na msikilizaji, bado tunaendelea kipindi hewani, bado ni Pata Ufahamu, na tunaendelea na mtu wa Mungu na somo la siku ya leo. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Tulikuwa na rais wa wafanyabiashara muda mchache uliopita. Kumradhi, tumeweza kutoka kwenye nje ya mada, lakini Mungu ilikusudiwa kwamba maneno haya yazungumzwe ili watu wapate taarifa.
Amen.
Na ni vizuri kupata taarifa kwa sababu Mungu anakusudi. Ili jambo limekaa kwenye moyo wangu kuhamasisha watu uzalishaji wa bidhaa na kadhalika na kupata masoko. Basi kwa sababu ya muda tunaweza tukaenda mbele kidogo nikazungumza mambo ya kufanya ili wazo la Mungu liloko ndani yako liweze kutimia. Ndio hili ambalo tulikuwa tunalizungumzia, wazo la Mungu. Jambo la kwanza, lazima tuwe makini namna ambavyo tunatafsiri au tunawaza au tunatazama hilo wazo la Mungu.
Tunapotafsiri wazo au tunavyowaza au tunavyotazama kila ambacho Mungu amekusudia au kusudi la Mungu, maana yake tunatafuta ulinzi wa maisha yetu, wa mafanikio yetu na kadhalika. Na unapolipokea wazo, kwa mfano hapa tumezungumzia kikao cha wafanyabiashara wakulima wa mchele, pia wafanyabiashara wazalishaji wa bidhaa mbalimbali. Wanapolipokea lile wazo, lazima wawe na ile hali ya kuliwaza lile wazo. Pili, wawe na hali ya kulitafsiri hilo wazo. Tatu, wawe na hali ya kulitoa lile wazo kama maamuzi au uamuzi. Mtu yeyote hawezi kupata mafanikio kama hajatafsiri, hajawaza, hajatoa lile wazo na pia hajaliamua. Hili ni eneo ambalo na wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza, maana maamuzi yanategemea mawazo yako ulionayo juu ya kile ambacho unakitafsiri. Na kama wazo la Mungu limekuja kwako, alafu ukashindwa namna ya kulitafsiri hilo wazo, sio rahisi ukalitoa hilo wazo na ukafanya maamuzi juu ya hayo mawazo. Watu wengi wanajutia maamuzi yao leo ambayo waliyafanya baada ya mambo mabaya kuwakuta kutokana na maamuzi walioyafanya. Kwa hivyo watu wengi hujutia consequences, matokeo ya kila ambacho kimetokea kutokana na mawazo walioyawaza, walivyotafsiri, walivyoyatoa na jinsi ambavyo waliamua. Jambo la tatu ni lazima, jambo la nne ni lazima ujifunze kulitazama wazo kama mimba au mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wako. Jifunze kulitazama wazo lako kama mimba ama kama mbegu. Tano, unahitaji uongozi wa Mungu wa kuweza kukusaidia kufanya maamuzi juu ya kile ambacho umekibeba kwenye moyo wako. Neno la Mungu linasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unatii wazo la Mungu ndipo unapokuwa na nguvu ya kupinga wazo jingine lilo kinyume. Tulikuwa tunazungumza hapa na rais wa wafanyabiashara Afrika, nikasema unakuta wazalishaji wengi wenye viwanda hapa wana suffer with consequence, yani wanakutana na hali ya ugumu wa kuuza bidhaa zao. Kuna viwanda hapa, viwanda vya mafuta, viwanda vya bati, viwanda vya ndoo, viwanda vya nini, viwanda vipo vya mifuko na kadhalika, lakini utakuta masoko hayako hapa, masoko yako nje. Kwa mfano watu wa Tabora watakuja kununua Kahama kwa sababu hapa kuna kiwanda tayari, kiwanda cha mafuta tayari. Unaona? Sasa kama mtu ana wazo la kununua China badala ya kununua Tanzania, manake kuna wazo la kupinga wazo la yule mzalishaji wa hapa. Mimi baada ya kununua mchele wa Kahama ninaenda kununua Morogoro au ninaenda kununua Umalila kule Ludewa, au ninaenda Kyela baada ya kununua mchele wa Kahama. Na mchele wa Kahama ni mchele wa asili, una harufu nzuri, hawatumii madawa katika kulima wala zile pembejeo za viuatilifu. Tunakula mchele wa asili ambao hauna viambata vya sumu ya kemikali ya aina yoyote. Sasa kama sisi tunaweza tukalipokea wazo la kulima, wazo la kuzalisha, wazo la kutengeneza bidhaa ambazo hazileti hasara kwa mlaji au mlengwa, basi maana mfumo wa utendaji ni mawazo. Kama wewe una mawazo mabaya juu yangu mimi, sio rahisi ukapokea bidhaa yangu ninayouza au ninayotengeneza. Kama unanipenda, maana yake utanunua bidhaa yangu. Unajua hapa tumezungumzia swala la kupendana. Tunapendanaje kama sisi hatuna wazo jema la Mungu ndani yetu?
Na wazo la Mungu linawezaje kutimia kama huwapendi wa ndugu zako na kama upendi bidhaa yako? Mimi yule mwalimu aliniambia jana, akasema kwa kweli mimi nashangaa mabosi wangu wananunua bidhaa kutoka India, uniform za shule, lakini ziko chini sana, viwango vyake viko chini. Lakini kama wangeweza kushona hapa Tanzania zile uniform zingekuwa na quality nzuri, lakini wazazi wanalipa kwa gharama kubwa. Hapo wazazi wanasikia prestige, yani mtu anaona umaarufu, mtoto wake avae nguo ya Marekani, avae nguo ya India, avae nguo ya China badala ya kuvaa nguo ya Tanzania. Na tuliua viwanda vyetu hapa kwa sababu hatukuwa na mfumo mzuri wa maamuzi, kwa sababu utendaji au mfumo wa utendaji ni mawazo. Kama wewe una mawazo mabaya, vyovyote vile unaweza ukawa tajiri, lakini ukawa na mfumo mbaya wa utendaji katika mawazo. Nimesema jambo la kwanza, kuwa makini namna unavyotafsiri, namna unavyowaza na unavyotazama wazo hilo ili uweze kupata ulinzi. Haya mambo saba, mambo sita ambayo nimeyazungumza, unalipokeaje wazo, unaliwazaje, unatafsirije, unalitoaje kama maamuzi. Pili, hili ni eneo ambalo unapaswa kuwa makini sana, maana maamuzi yanategemea mawazo yako. Tatu, watu wengi hujutia maamuzi wanayoyafanya baada ya mabaya kuwakuta kutokana na maamuzi waliyoyafanya. Nne, jifunze kulitazama wazo kama mimba ama kama mbegu. Tano, unahitaji uongozi wa Mungu wa kukusaidia katika kufanya maamuzi. Sita, imeandikwa mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unatii wazo ndipo unapokuwa na nguvu ya kupinga wazo lingine, maana mfumo wa utendaji kazi ni mawazo. Jambo la pili, kuwa makini juu ya maamuzi unayoyatekeleza. Huu ni usimamizi. Kuna ulinzi wa mambo haya sita, na tutaona kuna mambo kama 12 ambayo yanahusiana na usimamizi. Kuwa makini juu ya maamuzi unayoyatekeleza. Huu ni usimamizi wa wazo la Mungu ili liweze kutimia. Kila uamuzi unaofanya, hiyo mosi, kila uamuzi unaofanya leo unaumba kesho, yani future yako. Manake bila kufanya maamuzi sahihi, maana yake kesho yako haitakuwa njema. Ndio maana unakuta nchi za Kiafrika tuko chini sana, tuko chini sana kwa sababu maamuzi tunayoyafanya leo yanatutengenezea ugumu zaidi wa maisha. Nimekuwa nikiangalia masuala ya kisiasa, tunajitengenezea mifumo mibaya ambayo kesho inatuletea hasara. Na hata kama wewe unatumia gharama kubwa kwenda China, nilikuwa nafundisha hapa nikasema mimi leo sihitaji kwenda Japani kununua gari kwa sababu kuna mfumo wa kununua magari. Siwezi kutoka hapa nikaenda China kununua mashine. Unaona kuna mfumo wa kununua mashine. Unaona bidhaa nyingi unaweza ukanunua kwenye mtandao. Hata mimi ukitaka kununua bidhaa yangu, uhitaji mimi unifuate. Kuna namba za simu kwenye Facebook unaweza ukanipata. Kwa hivyo kila uamuzi unaofanya leo unaumba kesho. Unaumba kesho yako, yani future yako. Pili, kila uamuzi unaofanya unazaa au unafunua kitu fulani, results, matokeo. Kwa chochote kile ambacho unakifanyia uamuzi kinazaa au kinaleta matokeo au kinafunua kitu fulani, results. Kwa hivyo hapa tunaona unatengeneza kesho, yani future yako, unazalisha matokeo. Tatu, na kila kinachozaliwa, yani yale matokeo ya maamuzi uliofanya baada ya kuzaliwa, matokeo kina gharama yake. Kwa hivyo kila jambo lina gharama yake. Hata hapa nilipopata wazo la kuanzisha Divine Radio, maana yake kulikuwa na gharama ambazo zinanisubiri. Unapotaka mtoto lazima mimba itungwe. Inapotungwa ile mimba, kuna gharama ya mama yule kuilea ile mimba kwa muda wa miezi 9. Kuna gharama ya kwenda leba, kwenda kusukuma ile mimba mtoto azaliwe akiwa hai. Tatu, mtoto anapozaliwa maana yake mama pia atawajibika kuhakikisha anatoa usaidizi, care. Unaona ile care Ya kumjali mtoto, kumlinda mtoto na kumtunza mtoto na kuhakikisha ananyonya. Baba sasa ambaye ametungisha ile mimba anahakikisha yeye ana facilitate, yani anatoa huduma ya chakula kwa mama mzazi, huduma ya maziwa au selelaki kwa mtoto aliyezaliwa, mavazi, malazi na kadhalika. Kwa hivyo unaona, unapokuwa makini katika kutekeleza unaitwa usimamizi wa wazo. Hapa tumeona ulinzi, lakini kwenye utekelezaji kuna majukumu mengi zaidi kuliko ulinzi. Kwa hivyo kila kinachozaliwa matokeo, yani kina gharama zake. Nne, mtoto anapozaliwa ndio ufunuo wenyewe uliokuwa hauonekani. Sasa jambo hili limejifunua kwamba mimba iliyokuwa imebebwa, aliyezaliwa ni mtoto anaitwa Mwemezi wa kiume. Leo anahubiri kwa sababu kulikuwepo na mimba au mbegu iliyokuwa imefichwa, imefunuliwa sasa. Unaona? Kwa hivyo tunapoona ufunuo wenyewe tunajua mwenzetu alibeba nini. Na leo tunataka tuone ufunuo wa kile kilichobeba wazo la Mungu ndani yako. Tutakapoona kazi unayoifanya, unazalisha kitu gani, hiyo mimba tunajua ulikuwa umebeba mimba ya mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Tano, kila wazo ambalo Mungu analiweka kwa mtu, ndani yake kuna uzima au kuna mauti. Na ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo utasoma sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 25, tunaona Adamu, matokeo. Wazo la Mungu lilikuwa ndani ya mtu, lakini yeye huyo mtu alibeba nini katika lile wazo la Mungu likaleta consequences. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura 15 unamuona Abraham wakati ule wa nyakati zake, kitu gani ambacho Mungu alikiweka ndani yake na nini ambacho alikipokea, nini ambacho alikitekeleza, alafu tukaona uzima. Daudi, ukija kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza, Daudi utamuona. Wewe utaona reference mbalimbali zinazodhihirisha wazo la Mungu ambalo ameliweka ndani ya mtu au watu au vizazi na vizazi. Na ukija kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati utaona Musa, utarudi kwa Sauli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 utamuona Sauli alibeba nini? Alibeba mauti. Ukija Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 utaona nini kilichokuwa kimebebwa ndani ya watu katika majira yao au kizazi kile. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka 18 tunaona nini ambacho kilibebwa katika nyakati zile. Na Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima, awe na uzima wa nini? Wa milele. Hilo ni wazo la Mungu ambalo Mungu aliliweka ndani ya Kristo. Na tukienda kwenye kitabu cha Hesabu tunaona wana wa Israeli nini ambacho walikutana nacho wakati wa Musa, walibeba nini? Na jambo la pili kwenye kila wazo la Mungu analoliweka ndani ya mtu, ndani yake kuna uzima au mauti. Tunamuona wito wa Paulo, tunamuona Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine nikawa nimemkana au nikaachwa. Kwa hivyo katika wazo la Mungu ambalo Mungu analiweka ndani ya mtu kuna uzima au kuna mauti, kuna kufanikiwa au kutokufanikiwa, kuna baraka au kuna laana inaitwa huko mbele. Sita, sasa ni jukumu lako kuchagua uzima ama baraka. Sasa ni jukumu lako kuchagua uzima ama baraka. Kwa hivyo ndani ya wazo la Mungu kuna uzima na baraka, au kuna mauti au laana, au laana na mauti. Hivi vitu, hii baraka, uzima na baraka ni wazo la Mungu, lakini laana na mauti Ni wazo la kupinga wazo la Mungu, yaani kuwa kinyume na jinsi Mungu anavyomwazia mtu. Tulijifunza hapa juma ngapi kwamba Mungu ana mawazo mazuri anayotuwazia sisi. Jambo la saba, unapochagua uzima na baraka, maana yake unalinda na kusimamia wazo la Mungu au kusudi la Mungu liweze kutimia. Ni kwa lugha ya Kiingereza inasema the vice versa is also true. The vice versa is also true. Maana yake nini? Unapochagua uzima na baraka, maana yake unalinda na kusimamia wazo au kusudi la Mungu liweze kutimia. 8, unapomuasi Mungu au unapokaidi kile Mungu amesema, maanake mimi ninaweza nikawa nafundisha, lakini mtu mwingine akapokea kinyume na jinsi ambavyo ninafundisha. Yaani kuna wazo la kupinga kile ambacho mimi ninafundisha, na akaamua anavyotaka huyu mtu anayenisikiliza. Ujue unachagua njia ya uharibifu, unachagua mauti, unachagua laana, a dead end. Manake usiponisikiliza hapa, tumegusia kwamba wafanyabiashara wa mchele au wakulima wa mchele ambao wanaweza kuzalisha mchele mwingi, namna gani wanaweza wakapata masoko. Tukutane Septemba 17 ili rais wa wafanyabiashara Afrika aweze kukuambia soko hili hapa, soko hili hapa, kuunganishe na tunaita interaction. Kwa hivyo kama wewe huwezi kujua namna ya kuinteract kwenye masuala ya kiuchumi au kibiashara, sio rahisi ukapenetrate kwenye masoko, sio rahisi ukafika. Mimi viatu vyangu sasa hivi nitaanza kuuza Rwanda, nitaanza kuuza Burundi, nitaanza kuuza Kongo. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninajua namna ya kutengeneza ile interaction. Sasa unapomuasi Mungu ukaamua unavyotaka, ujue unachagua njia. Na 9, Mungu anapoliweka wazo lake ndani ya mtu, matokeo ya lile wazo yapo katika uweza wa mtu huyu anayesikiliza, huyu aliyepokea ile wazo, anazitaka mbingu na nchi kuweka rekodi. Lazima Mungu athibitishe ili mbingu ziweke rekodi kwamba Mwemezi nimepanda mbegu yangu ya wazo ili liweze kutimia kupitia kwa huyu mtu. Kusudi langu lazima litimie ndani ya huyu mtu. 10, kitabu cha King James, hapa ngoja ile 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari, ngoja tusome hicho kipengele hicho. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 9 ili tuone jinsi gani mbingu zinashuhudiza au zina rekodi. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kuchagua uzima na baraka ni maamuzi sahihi ambayo yanafanya kusudi la Mungu litimie au wazo la Mungu litimie. Ile 10. Biblia inaposema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, uwe hai wewe na uzao wako, maana yake unataka unapofanya maamuzi connect to the future, ime connect to the future, ime connect kwenye kesho yako, connect future ndani yake. Yaani wazo la Mungu linakuunganisha na kesho yako iliyo njema zaidi. Na kama nilivyosema, kuwaza ni kulinda na kuamua ni kusimamia. Kwa hiyo wewe unalinda nini? Unawaza nini ili uweze kulinda wazo la Mungu? Unaamua nini ili kusimamia wazo la Mungu? Zaburi sura ya 50 mstari wa 18 hadi 22. Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza. Kwa hivyo Mungu alinyamaza kwa kuwa moja ya yeye hana uwezo wa kuamua kwa niaba ya mtu mwingine, kwani swala la kuchagua uzima au laana au mauti ni la mtu binafsi.
Ukichagua kunipenda mimi ni lako, ni hiari yako, wala Mungu hawezi kukulazimisha. Ukichagua kula mchele wa India, wewe ni wazo lako, umeamua. Ukichagua kula mahindi ya Brazil badala ya kula mahindi unayolima hapa ambayo hayana viatilifu au havina sumu. Natumia fursa hii kukusihi uweze kuwa makini katika maamuzi yoyote unayoyafanya kwenye maisha yako, kwani mawazo na maamuzi yako yanaweza yakaumba kesho yako iliyo njema au ya kukuangamiza. Uzima na baraka viko kwa wale wanaotii tu. Unapokuwa kwenye laana ambayo inasababisha maamuzi yako, unafanyaje? Unatokaje humo ndani yako? Lazima uangalie, uwe na nguvu ya kuelewa au nguvu ya uelewa juu ya wazo la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Jifunze kulinda na kusimamia wazo la Mungu kwenye tatizo ulilonalo au ambalo liliingia kupitia maamuzi uliyoyafanya au uliyoyatekeleza. Kumbuka kwenye sehemu ya kwanza ambayo mimi hapa nimetoka kwenye somo hili, nimeandika maisha ni future, kesho. Kesho ya mtu ni matokeo ya mawazo kujumulisha na maamuzi anayoyatekeleza kwenye maisha yake. Kwa hiyo mawazo na maamuzi yako yataamua kile utakachokizaa au ulichokizaa kutokana na kile ulichokuwa unawaza au nini kitakachofunuliwa. Mtoto anayezaliwa ni matokeo ya mimba iliyokuwa imepandwa au imebebwa na mama mjamzito. Utakachozaa kitaamua future yako, na future yako itaamua mwisho, destiny yako, mwisho wako. Na hii ina maana mawazo na maamuzi unayoyatekeleza yanakuweka kwenye eneo la uharibifu ama eneo sahihi la baraka au mauti au laana. Yatakufanya uonekane ufai, unakuwa useless. Sasa katika sehemu hii ya pili katika wazo la Mungu kwenye eneo hili la uharibifu ambalo umeingia kwa sababu ya mawazo na maamuzi unayoyatekeleza. Tusome kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 uone jinsi ambavyo uharibifu unaweza ukawa unachukua nafasi kwenye maisha yako. Isaya 42 mstari wa 22 anasema, mwandishi wa Isaya anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Anaamua mwenyewe kujiweka kwenye hatari. Ni sawa sana mtu kwenda juu ya mlima au kwenye kilele cha mlima au juu ya paa la nyumba, alafu akawa anajirusharusha. Unaona, hatimaye atadondoka, anaweza akafa au akavunjika vunjika akapata maumivu. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana mtu, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Unaona, yaani ukikaa kwenye kupinga wazo la Mungu, maana yake unajitafutia uharibifu, mauti, laana, na yatakufanya wewe usiwe mtu wa manufaa. Useless. Useless maana yake ufai. Ndio maana anasema watu hawa wameibiwa na kufichwa na kutekwa, wamekaa kwenye nafasi ambayo sio kusudi la Mungu. Katika kulinda au kulilinda wazo la na kulisimamia wazo la Mungu, lazima ulikubali hilo wazo la Mungu. Tumeona kutafsiri, kuliwaza na kulitoa ili lifanywe maamuzi. Sasa hii sehemu ya pili, lazima ulikubali hilo wazo la Mungu, ulikiri tatizo linalotokana na jinsi ulivyowaza, changamoto unazokutana nazo, kisha udhamirie kutoka kwenye hilo tatizo lililozaliwa na mawazo uliyokuwa nayo na maamuzi uliyofanya. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 21 utaona kwamba licha ya mwanadamu kufanya maamuzi mabaya, kwa nini mwanadamu anafanya maamuzi mabaya?
Mungu alinyamaza. Sikiliza, Mungu alinyamaza. Mstari wa 10 wa 50, Isaya 50, Zaburi 20 mstari wa 50. Tunaona hapa Mungu ananyamaza, sio Isaya 50. Zaburi 50, Zaburi 50 mstari wa 21. Ndivyo uliofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Wewe unaweza ukaamua kumpinga Mungu, ukapinga wazo la Mungu, Mungu ananyamaza. Anasema ndivyo ulivyofanya, ukadhani mimi ni kama wewe. Mungu hayuko kama mwanadamu. Mungu si mtu aseme uongo juu ya neno lake, juu ya ahadi zake. Mungu si mwanadamu ajute kwa nini alikuumba. Hata kama utapinga, hata kama hutaki wazo la Mungu, bado Mungu atanyamaza kuangalia, kwa sababu yeye sio mtu wala si kama wewe. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu aliamua kunyamaza kwa sababu mwanadamu anafanya maamuzi, akaibiwa, akatekwa, akafichwa, akakandamizwa na mashimo, yalikuwa maamuzi yake. Leo tunafundisha hapa watu wasiende kwa waganga, tunawahimiza waje kwa Yesu, lakini watu wanafanya maamuzi yao na ni hiari yao wao kuchagua. Kwa hiyo kile unachokichagua ndio matokeo ya maisha unayoyaishi, ndicho unachotekeleza leo, na ndio matokeo ya majuto ya maisha unayoishi. Kitendo cha Mungu kunyamaza kwake kinamfanya huyu mtu aonekane hakuna tatizo. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kulikubali tatizo na kisha usiridhike na hali ulionayo, yani ile tatizo ulionalo. Kutoridhika kuendelea kuwepo kwenye hali hiyo kutatengeneza fikra za kutaka kutoka kwenye hilo tatizo. Kwa mfano, unatokaje, unapitia wapi, unaanzaje na kadhalika. Kwa lazima wewe upate maswali haya matatu: natokaje, napitia wapi, naanzaje? Amen. Pili, unahitajika kujua wazo na maamuzi yaliyokufikisha mahali ulipo sasa. Manake mkwamo wa kiuchumi, myumbo wa kiuchumi, maisha magumu unayoishi leo mpaka ukafika mahali ulipo, ina maana kuna maamuzi ambayo ulitekeleza, uliyafanya au yalikufanya ukafika hapo ulipo. Kwa hivyo fuatilia kujua ni chanzo cha uamuzi huo na uamuzi huo ni upi. Hii itakusaidia usirudie kutekeleza wazo la awali kiroho. Hii ni dhana, ina maana tafuta ni wapi ulikoanguka, sawa sawa na Ufunuo 2 mstari wa 5. Umeanguka biashara, umeanguka mtaji, unatokaje, unaanzia wapi, unaanzaje, unatokaje? Tatu, tafuta wazo jipya la kukutoa hapo ulipo. Isaya 48 mstari wa 6. Isaya 48 mstari wa 6. Tuone maneno ya Mungu. Umesikia haya, tazama haya yote. Umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtahubiri? Nimekuonesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, na kabla ya siku hii ya leo hukusikia habari yake, usije ukasema, tazama naliyajua. Naam, hukusikia, naam, hukujua, naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka, maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Umeona? Kwa lazima tutafute wazo jipya la kututoa pale tulipo. Maanake tumesikia. Anasema ikiwa mtasikia sauti yangu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu Kama wana wa Israeli jangwani walipoifanya mioyo yao kuwa migumu. Ukisoma Waebrania pale sura 10, anahimiza kwamba tusije tukawa wagumu wa kusikia na kutenda kila ambacho Mungu amesema. Kama wazo la Mungu linakutaka ufanikiwe, basi shikilia hilo wazo la Mungu la kufanikiwa. Kama wazo la Mungu linataka uwe mtu wa baraka, kwa sababu ya maamuzi yanayotokana na wazo la Mungu, ulivyolitafsiri, ulivyolitoa na unavyolilinda lile wazo na kulisimamia, unavyolitekeleza, basi Bwana atakubariki, utakuwa mtu wa baraka sana. Ukishajua wazo na maamuzi yaliyokufikisha hapo ulipo, tafuta wazo jipya. Tafuta wazo jipya jingine ambalo lipo, ambalo hilo litakupa maamuzi mapya. Tafuta wazo jipya ili upate maamuzi mapya. Na mahali pa kuanzia ni kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 19, 11. Maana na yajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si mabaya, ili niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo wazo la Mungu ni wazo jema, wazo zuri kwa ajili yako. Hata kama umekwama, hata kama umefika mahali uko njia panda, uko kwenye crossroad, uko kwenye junction, uko kwenye mkwamo, uko kwenye myumbo, mawazo ya Mungu ni mazuri. Mungu anatueleza kwamba siku zote mawazo yake kwa mwanadamu ni mawazo ya amani, ya kutufanikisha. Positive ideas, thoughts of prosperity. Mungu ana thought of prosperity, positive ideas. Yaani yeye anataka kuona kila mtu aliyeko chini ya jua, chini ya mbingu anafanikiwa, anamwazia mawazo mema. Wewe ambaye ni tasa, usichukulie kwamba utasa wako Mungu hakupendi. Usichukulie utasa wako kwamba wewe ni mtu wa laana. Hapana. Wazo la Mungu anaona kwamba wewe ni mama wa watoto wengi. Hata ukienda kwenye kitabu cha Isaya sura 54 anasema, imba wewe uliye tasa, utakuwa mama mwenye watoto wengi kuliko mwenye watoto 7. Unaona, mawazo ya Mungu ni ya kukutoa pale ambapo umekwama. Unajiona wewe kulingana na mawazo yako, na hayo ndio yametengeneza utasa wako. Mungu anakuona wewe sio maskini, maanake yeye ni tajiri, na kama Mungu ni baba yako ambaye ni tajiri, anakutoa kwenye hali yako ya umaskini kwa kuwaza positive ideas, thought of prosperity. Mungu anataka tufanikiwe. Na ili kupata mawazo mapya ya Mungu, tunapaswa kuongeza utajiri kwa kufahamu neno la Mungu zaidi ndani yetu. Wakolosai 2:2, wapate utajiri wote wa kufahamu. Hapa nimemleta rais wa wafanyabiashara, alikuwa na shughuli zake, nimemuita kama rafiki yangu aje akwambie nini anachokifanya. Kwa hivyo ili upate utajiri wa kufahamu, na kipindi chetu kinaitwa Pata Ufahamu. Huu ni utajiri tunatajirisha watu wengi, ingawa hawarudi hata kuja kunishukuru. Nimekutana na watu wengi huko mjini, oh baba, unatusaidia sana, mawazo yako tunayafanyia kazi. Tafuta wazo jipya la kukutoa hapo ulipo. Kwa hivyo mawazo ya Mungu yanaanzisha mawazo mapya au mwanzo mpya wa maamuzi mapya. Kwa hiyo wapate utajiri wote wa kufahamu, Wakolosai 2:2. Kwa hivyo baada ya wazo la Mungu na kuliamini hilo wazo la Mungu na kulifanyia kazi, ukisha litafsiri, maana yake tayari utapata ufahamu au utajiri wote wa kufahamu. 4, ongeza ufahamu wako ili uweze kufanya. Ongeza ufahamu wako ili uweze kufanya. Ufanye nini? Informed decision. Siku zote kiwango cha kuwaza, kiwango cha kuamua kwa mtu kinategemea kiwango cha ufahamu wake. Una taarifa zipi? Una habari gani juu ya kila ambacho unataka kukifanya? Kiwango cha kuwaza, Kinaamua mtu kutegemea kiwango chako cha ufahamu. Kama ufahamu wako uko chini juu ya haya ninayofundisha, utabaki hivyo hivyo na wala huwezi kutoka. Utaendelea kulia, utaendelea kwenda kwa waganga, utaendelea kujiona wewe ni maskini, kumbe wewe sio maskini. Hujajua namna ya kutekeleza lile wazo la Mungu. Hivyo ili kufanya maamuzi yaliyo bora zaidi, yaani zile taarifa ulizonazo, ufahamu wa kutosha juu ya kile unachotaka kuamua ni kitu cha lazima. Mambo mawili: ubora wa taarifa ulionayo, ufahamu wa kutosha juu ya kile unachotaka kukiamua ni kitu cha lazima sana. Na ndio maana hapa huwezi kuanzisha biashara kama una taarifa juu ya ile biashara unayoifanya. Usichukulie watu wanauza nguo, hujui nguo zinapatikana wapi. Usichukulie watu wanapata masoko ya mchele mpaka South Sudan bila kujua chanzo cha hayo masoko. Kwa hiyo ni ubora wa taarifa na ufahamu wa kutosha juu ya kile ambacho unataka kuamua. Na huna haki ya kuzungumza juu ya chochote. Kuna msemo unasema kama hakuna taarifa usizungumze. No data, no right to speak. Kama una taarifa yoyote juu ya kile ambacho unataka kukiamua, basi usichukue hatua hiyo. Kwa hivyo mapato yako yote ni lazima ujipatie ufahamu. Hakuna utajiri mkubwa kama kupata taarifa bora au ubora wa taarifa au ufahamu juu ya kile ambacho tunakiishi. Kwa hiyo unakuta watu wengi hatuna utajiri wa kupata ufahamu. Na kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7 imeandikwa, asomaye na afahamu. Ndio maana ya kitabu tuna kipindi cha Pata Ufahamu. 5, jifunze kutia nguvu au moyo nafsi yako kwa kuisemesha. Zaburi 42 mstari wa 7. E nafsi yangu, sikiliza. Zaburi 42 mstari wa 7. Kilindi chapigia kelele kilindi kwa sauti ya maboromoko, kwa maji yako, gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui zangu wakinionea, watesi wangu wakitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Haya ni maneno yanayosemezana na nafsi yake, lakini ukija kuangalia pale utaona ni lazima alikuwa anajitia nguvu au anaitia moyo nafsi yake na kuisemesha juu ya hali yake au mapito yake anayoyapitia. Katika sehemu ya kwanza niliandika kwamba mtu anapofanya maamuzi mabaya kwenye maisha yake anasababisha magonjwa kwenye nafsi yake, ambacho ni kiti cha hisia. Ile nafsi ni kiti cha hisia. Mtu huyo husababisha nafsi yake kuinama. Anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Hii ina maana hisia zake na kumbukumbu zake zitamjia na kumpa taarifa kwamba wewe ni wa kushindwa tu, wewe huwezi kufanikiwa, hakuna tumaini mbele yako, maisha yako yatakuwa hivi hivi. Hayo ndio ambayo nafsi na tafsiri kama wewe ulivyofikia. Sasa ili kutoka hapa, unatakiwa kutafuta mistari ya neno la Mungu kwenye Biblia ambayo inalenga kuleta tumaini, kuleta furaha, kuleta amani, kuleta kufanikiwa kwenye nafsi yako. Baada ya kuinama, isemeshe nafsi yako kwamba wewe sio kushindwa, wewe unaweza. Mungu anakupenda, Mungu anakujua. Na tunaona baadhi ya mistari ambayo nimeona vema niweze kuiweka kama dondoo za msingi wa kwanza.
Lakini tafuta kwa nafasi yako mistari mingine kwenye Biblia. Make sure you do that. Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kufuatilia. Iambie nafsi yangu usimame, na kama ukiuliza kwa nini uijibu. Even if now I am useless, it is written, the useless become useful. Kwenye kitabu cha Filemoni, soma Filemoni sura ya kwanza mstari wa 11. Na hiki kitabu watu wengi wakisomi, lakini kina neno la hekima sana. Kitabu cha Filemoni. Filemoni. Haleluya. Kina sura moja tu. Kina sura moja tu, mstari wa 11. Anasema hivi Filemoni, tuanze mstari wa 8. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa hakufaa sana wewe na mimi. Ndio maana even if now I am useless, it is written, the useless become useful. Na hata kama niliingia kihalali kwenye tatizo, Mungu ameniahidi kunitoa kwenye hilo tatizo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 24, bado iko nafasi. Iambie nafsi yako bado iko nafasi. Iambie nafsi yako hivyo, bado iko nafasi. Ile Isaya 49 mstari wa 24 na 26. Je, aliye hodari aweza kunyang'anya yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaleta wana wako wokovu. Nitawaletea wana wako wokovu. 26. Na hao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Kwa hivyo kama uliingia kihalali kwenye tatizo, Bwana ameahidi kukutoa. Maana imeandikwa, mimi ni Mungu niyafutaye makosa kwa ajili yangu. Isaya 43 mstari wa 25. Yeye ndiye anayefuta makosa kwa ajili yake. Usiendelee kuhukumiwa kwenye nafsi yako juu ya yale unayoyapitia, makosa uliyoyafanya na kadhalika. Ijapokuwa sasa ni giza, alfajiri inakuja. Ile Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10, Ayubu sura 11 mstari wa 17. Ijapokuwa sasa ni giza, alfajiri inakuja. Kuna pambazuka, it's a new dawn. Kwa hiyo kesho yako ina mapambazuko mapya, alfajiri yako inakuja. Usikae kulilia, usikae kulalama lalama, na wala usiendelee kumnungunikia Mungu juu ya hali unayopitia. Pili, ambie nafsi yako uwe positive wa kuangalia matatizo yako. Hii inamaanisha kwamba iambie nafsi yako isitazame tatizo kama kikwazo, bali litazame tatizo kama sehemu ya njia ya kukufikisha kwenye mafanikio. Twende kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Angalia mbele, usiangalie nyuma mtoto. Angalia mbele. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, 18. Anasema hivi, Mtume Paulo anaandika hivi: maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hujayaona ambayo ni yana umilele, yana uzima ndani yako. Ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Yesu anawaambia wale wanafunzi wake alipokwenda kumfufua Lazaro, akasema ugonjwa huu si wa mauti, bali kumpa Mungu utukufu. Unasema sitakufa bali nitaishi. Zaburi 17, 117 mstari wa 18. Sitakufa bali nitaishi. Ikiwa Mungu analiona au aliona kila kitu alichokifanya ni kizuri, wewe je, usijione kuwa ni mbaya? Kwa nini ujione wewe mbaya? Mimi na sura mbaya, ndio maana wanaume hawanipendi. Oh, mimi sijasoma. Oh, mimi nimezaliwa kwenye ukoo maskini. Kwa nini Mungu alikuzaa? Kwa nini Mungu amekuacha hapa uendelee kuishi? Maana kuna wazo lake, kuna kusudi lake. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 12, 18, 21, 25, 31. Uone mtazamo wa Mungu juu ya kazi yake. Kwa kazi ya Mungu anasema kila alichokifanya aliona ni chema. Kama Mungu anasema alipomuumba mtu akaona ni chema, akaumba wanyama akasema ni, akaumba jua na nuru akasema ni vyema. Kwa hivyo wewe usijione mbaya, wewe usijione ni maskini, wewe usijione kwamba umeshindwa. Jifunze kujiona wewe ni mzuri. Jione wewe una pesa, jione wewe mwenye mafanikio, jione kwamba utaolewa, jione wewe ni mama mwenye watoto wengi kuliko mama mwenye watoto 7. Jione kwamba wewe utafanikiwa, jione utakuwa na huduma kubwa. Iambie nafsi yangu, hata kama nje ninasikia habari za kunivunja moyo, hata kama watu wanasema vipi juu yangu maneno mabaya, sitaacha kwenda ibadani, sitaacha kwenda kwenye maombi, sitaacha kusoma masomo kwenye blogi ya Divine Radio, sitaacha kusikiliza Divine Online TV, sitaacha kusikiliza maombi, mafundisho ya mtu wa Mungu, sitaacha kusikiliza redio, nitaendelea kusikiliza, nitaendelea kusoma Biblia. Kwa habari njema nilionayo kwa Bwana zipo habari njema za kunenepesha mifupa. Soma Mithali sura 15 mstari wa 30. Kwa Mungu au kwa Bwana kuna habari njema za kunenepesha mifupa. Hata kama mifupa yako imekonda, hata kama mafuta yameisha kwenye mwili, nataka nikwambie kwa Bwana kuna habari njema za kunenepesha mifupa yako. Na ahadi zote za Bwana katika yeye ni ndio na amina. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 na 21. Ahadi zote katika yeye ni ndio, katika Mungu ni ndio na amina. Hakuna kupinga. Wewe hata upinge wazo la Mungu, lakini Mungu yeye yuko tofauti na jinsi unavyoona. Mwisho, mpenzi na rafiki wa Divine Radio, imeandikwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ujumbe huu unalenga kukupa maarifa kwa ajili ya maisha yako ya kesho, yani wakati ujao, future. Yawe kuwa katika ubora, yawe ya mafanikio zaidi, ili Mungu atukuzwe ndani ya maisha yako. Usikubali kuharibu future yako, usiharibu destiny yako, yani hatima yako, mwisho wako. Na ni jukumu lako kuamua aina ya maisha unayotaka kuishi. Mungu hana namna ya kukusaidia kama hutoweza kulitii neno lake. Narudia tena, Mungu hana namna ya kukusaidia kama hutaweza kulitii neno la Mungu. Asomaye na afahamu, asikiaye na afahamu. Mungu akubariki.